Mwenyekiti, naomba utuambie ukweli, maana vituko tunavipata hapa kwenye kijiji hiki ni vitu vya kutosha bwana. Naomba tuambie ukweli.
Ni kweli inabidi utuambie ukweli, maana hatuelewi kipi kinaendelea kwenye hiki kijiji. Ama nyinyi mnaelewa? Si ni ukweli? Tuambie ukweli, sie tuelewe. Unatuficha nini? Tunahitaji kujua, maana haiwezekani tuwe tukifariki ingalau hatujui. Aha, tunahitaji kujua bana, usitutishe.
Wanakijiji, kiukweli mmewafata kwa makini na nimesikia yote ambayo mmesema, lakini kuhusu swali zenu sina jibu, kwani hata mimi sielewe na sijue lolote.
Semeti huelewi, nakwambia leo tutakuchoma sawa, na patachimbika kwenye hiki kijiji. Ina maana utujue patachimbika leo.
Lazima apigwe mawe. Kama hazungumze ukweli leo atauawa hapa.
Lazima useme ukweli. Lazima huyu awaambie ukweli.
Wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Adasa, yani unajua mimi mpaka leo sielewi. Hata mwenyekiti kweli kweli haonekani.
Unajua, nami pia nimesikia tangu hiyo siku ya nyoka wamesema kuwa wamekosekana kweli, hatujui tufanye nini.
Adasa dadangu, yani ukitathmini na kurudi nyuma miaka siku nenda siku rudi, jua kuna kitu ambacho kinatujia pasina sisi kujua. Yani kwenye hiki kijiji kuna vitu ambavyo sisi mwenyewe hatuelewi.
Inatubidi tujue chanzo ni nini na tutafute suluhisho, maana tumenyanyaswa sana. Tuliwa watu wa kufanya mambo mengi kwenye hiki kijiji, tuliwa na furaha, lakini ghafla tumewa na huzuni.
Sawa, lazima tutafutane tupate suluhisho. Itakuwa ni ya maana sana dadangu.
Twende tulizane, maana hatuna namna tena.
Ni kweli.
Kuna nini? Mbona mimi sielewi? Eh? Ina maana hauongei? Mungu wangu. Sasa mimi nitajuaje? Okay. Calm down.
Tuondoke, twende nyumbani. Mengine tutajua baadaye.
Jameni, mimi nimechokana na hiki kijiji. Mimi nimeona tu ni bora niondoke. Unaenda wapi? Mimi nitajua jinsi ya kufanya, maana mimi nimeshindwa kwa kweli.
Unajua kwa mimi nawashangaa sana. Kuliko mtafute suluhu ya matatizo alafu nyinyi mnaanza kukimbia matatizo. Matatizo hayakimbiliki. Eh? Kwanza mimi nawaza, kwa nini tusimtafute pasta aje atatue hili shida?
Hiyo idea yako ni idea nzuri sana. So tutampata wapi labda?
Hiyo pia kazi.
Sawa, hiyo ni idea nzuri, ila kwanza mimi na wewe nyumbani tutajua jinsi ya kufanya.
Sawa, usijali, mimi nitamtafuta pasta.
Sawa.
Nisikizeni, siku zote nimechoka kupambana na nyinyi kwa maneno. By the way, nimekuja na yule mtu atakayepambana na nyinyi kwa matendo. Kausi Zonga Sima, rudi nyuma.
Nisikilize nikuambie. Najua mumejiuliza sana kuhusu mauaji ambayo yanatokea kwenye hiki kijiji, na mhusika wa yote ni babako mzazi. Kwa sababu ya tamaa zake mbaya amewaingiza nyote matatizoni. Sasa basi, nenda chumbani mwa babako, angalia ndani ya kitanda chake kuna hirizi fulani, kaipeleke kwenye mto mtakatifu. Nakupa masaa 2. Usipofanya hivi mtajutia nyote.
Ina maana mamako alio mkataba. Unajua ni chimbuko gani kitatokea?
No, mzangu, lakini hukuwa kutaka kwangu mimi. Limekuja tu ghafla. Naomba unisaidie tafadhali.
Okay. Naweza kukusaidia. Kusaidia kwangu ni kutoa kafara. Yes. Na kafara ni yule aliyeona tukio.
No. Tafadhali, kama kuna lingine mbinu basi tafuta lingine. Lakini mpenzi wangu mimi nampenda sana. Wala sina mwingine wote ule.
Mabuti, ina maana kwa fikira zako umeona kuwa hii ni tatizo ndogo. Ila chaguo ni moja, labda wewe ama yeye.
Jamani dada Rose, haya mauzauza yamenishinda. Jana nilivyokuwa naenda kule kisimani, nilikutana na msijana mmoja hivi
Anatisha. Nikwambie maneno aliongea, mimi hata nashindwa kuelewa. Akaniambia kuwa mambo yote yanayopitikana hapa katika kijiji babangu ndio mhusika.
Unajua ni tangu zamani tumeanza kumshakia babako. Yaani tangu hicho kikao kiwe pale tumemshakia sana babako. Tunadhani kuwa yeye kweli ndo chanzo cha hayo yote. Maana haiwezekani visa vingi hapa kwenye kijiji. Na ukikumbuka kifo cha mwenyekiti huyo mkubwa, mimi nadhani babako ndo kahusika, ili mradi tu achukue kiti chake. Nahisi hivyo.
Sasa ameniambia ni chumbani kwa babangu kuna irizi fulani, niende nizichukue nizitupe kwenye mto mtakatifu wa kijiji. Sio mimi nashindwa kuelewa, naogopa.
Ila mi rafiki yangu ningekushauri, kama kweli yule mwanamke kakwambia hivyo, jitahidi mama, jitahidi, fanya kila kitu alichokwambia, hata kama kuingia kwenye huo mto ni shida pia. Najua kuwa ni tatizo, maana kuna visa ndani yake, ila mi ningekuomba
Basi sawa.
mi tu ningekuomba ufanye hivyo vitu ambavyo yule mwanamke alikwambia. Acha mi nikuache, maana mi nipo mwenyewe nyumbani kwetu mwenyewe unajua. Bye.
Karibu shoga zangu.
Sawa.
Nimefurahi kuwaona.
Da, hapa kuna hewa nzuri.
Kweli? Hapa ndo nyumbani. Ila jamani, nilichokutana nacho jana. Yaani nashindwa kuamini I say. Yaani hapa kuna dada yangu. Jana alinizingua, aliniambia maneno yani ambayo ilinichanganya kichwa changu. Nikaona ananipotezea muda.
Hey, kumbe wewe kibonge ni dada yako.
Yeah.
Si nilikutana naye wakati nakuja kukutafuta, akaniambia maneno za shombo.
Hata wali kuvuruga jamani, mbona unaanza kuniharibia sifa? Yule ni dada yangu Clara.
Mimi nashangaa. Nilidhani mfanyakazi wenu.
Ila mimi ambacho kimenifanya niwaite hapa, nina mpango wa kuhama kwa sababu maneno yamekuwa mengi, nimemchoka I say. Nisubiri hapa, naenda kuangalia maji. Sijui juisi au kitu kidogo mchangamshe kinywa.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riziki hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu yamenitoka machozi.